Hi guys, hope mko sawa, mko poa. It's a beautiful Monday morning and I thank God to be alive because I believe me kuwa hai, it has taken the hand of God. Yeah. Now, me shooting this video has become one of the heaviest tasks one can ever do because naenda kushoot napigiwa simu, naenda kushoot napigiwa simu. So I've just put it on an airplane mode so that I can shoot this video and just to tell you whatever I saw and whatever happened to me. And you choose whether to believe or not. You choose what to call it. But I will just tell you how the other side looks like. I was not given a chance to see it all, but at least I have a glimpse of how it looked like. So without further ado, wacha niingie kwa story. So guys, 2022 has not been my year really. It has been an year of struggle, both financially, mentally, kila kitu tu ni kustruggle. So it reached a point nikasema what I will do sasa nitaanza kuseek the face of God. I've been praying the whole of that year. Every day naomba, naomba, naomba. But this particular last week nikasema nataka nichukue that whole week. 7 days ni fast, kitu tunaita partial fast. Whereby na sikuli kuanzia asubuhi mpaka jioni, nakula tu supper and then naendelea hivyo. I was to do that for 7 days. Kwa wale wanajua mambo ya Mungu, 7 days is a number of completion. So nilikuwa ni fast for 7 days. And in this thing nilikuwa naambia Mungu, just show me my future. Just show me kwenye nita like my destiny. Just show me a little bit of my future, you know? Little did I know that hii kufast nilikuwa na fast ingekuja kuniokoa mahali. But let us kwanza leave the story of fasting mbali kidogo. So vile ilifika Friday nikakumbuka, wait a minute, kumbe Saturday nilikuwa nimealikwa mahali niende sherehe and I'm fasting, na mtu mwenye alikuwa amenialika singemwangusha. So what do I do? So nikaambia God, just allow me ni fast Friday kuanzia asubuhi, nisikule supper that Friday night, niamuke mpaka Saturday. Saturday uniruhusu nikule kwa sababu nilikuwa naenda sherehe. Sunday nita resume nimalizie. It was simple as that. And that is what I exactly did. So Saturday vile ilifika, mabeshte wananipigia simu. Mabeshte wangu in quote hawajaokoka. So wananipigia simu, "We kijana, teremka, fika tuende sherehe." Nikafika. It was not a bash, it was a sherehe. Just don't misquote me, it was a sherehe. Just a normal sherehe ile tu ya kwa nyumba tu hivyo. It was just a good sherehe. So tukaenda. So these three friends of mine, they are all weed smokers, but I'm not a weed smoker. Just get me, na in most of the times yenye jamaa mmoja ashajaribu kuniambia bu piga puff, mimi namwambia it's against my principle, I can't do this. But just working with them, it makes me a passive smoker, but I'm not a smoker of weed. Hope we are together up to there. So there's a certain girl of that crew, sitataja mtu jina, but she was in that crew. Alikuwa amekuja na what we call weed cakes or weed cookies. Mimi kwangu hazikunikalia cookies, mi zilikuwa zinakaa much like cakes. Na mimi being sijaitumia bangi, nilikula na pupa. I think kama si nilikula kama tatu hivi. And you know that sasa hii ni bangi inaingia direct kwa veins. Si ile ya kuvuta unavutisha moshi. This is what it's entering in your veins. So inaingia kwa vein yangu. Na mimi sijaitumia hiyo dawa. So nikakula na pupa. I won't put blame on somebody. Waliniambia hii kitu itakuchukua. Nilijua ni weed cookies, but I said, let me just try. Since sijaivuta bangi, wacha ni try. Let me try. Kama hawa wana try, why not me? Ka try. So I'm not putting a blame on somebody ati ni walinipea. No, I eat it. The only thing yenye naweza sema ni being sijaivuta bangi, wangeniambia mtu akulangi mingi. Mtu kama wewe akulangi mingi. That is where they went wrong. So mimi nikakula with cookies. And then tukaachana, kila mtu alikuwa eventually, kila msee alikuwa anaenda njia zake. Huyu anarudi kwao, huyu anaenda town, huyu sijui anaenda wapi. Kila mtu alikuwa anaenda kwake. Mimi narudi kwetu ushago. So mimi sikuwa nasikia effect ya hizo vitu mpaka tunaambiana na msee mwingine, au huyu mtu anatupima hizi siku. Mimi sijasikia kama zimenichukua. You see? Ananiambia sijasikia kama zimenichukua. So hata mimi namwambia si nikatie kengine kadogo.
Little did I know bangi huwa ireact hapo hapo kama pombe. It takes time because nilikula inaenda ina digestiwa, sasa inaanza kuingia kwa damu. You get me? So nikafika home, nikalipa mtu wa boda vizuri. Kufika home nikaanza kufeel yenyewe, nimeanza kufeel that effect, nimeanza kuwa high. So vile nilifika home, jamaa fulani, thank God, juu kama sio mtu mimi nadhani ningekufa. Anaitwa Georgie, akanipigia simu akaniambia kuja hapa kwa kazi tuongee biashara mbili tatu. So mi nikaenda kwa Georgie. So tukiongea na Georgie pale, before hata niende kwa Georgie, kuna place wanauza hoodie. Kuna msichana hapo wanauzanga hoodie. I noticed nikinunua hoodie nikibage, niliongea sana mpaka msi alikuwa hapo ndani anaitwa Roba akashindwa ni nini mbaya na huyu msi, akatoka yeye akaniacha na ude. Mude hakujua something unusual juu hatujaiongea na yeye. But nilikuwa naongea sana and then I was raising my voice, sijui mbona, but hata mimi nilikuwa naona siko sawa. So vile nilitoka hapo nikaenda kwa Georgie. Then tukaanza kupigiana story na Georgie, it's like this, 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 this. So that is when everything started to happen. Nikaanza kufeel ni kama kizunguzungu, nikawa naona dunia zangu mbili mbili. And then a guy, a cousin of mine anaitwa Amo akanipigia simu. The last thing I remember I did in this world ni kwenda kuchukua the call ya Amo. So vile nilitoka nje kwenda kuchukua simu, bado naona kitefutefu. I started seeing strange things. Nikaanza kuambia Georgie, Georgie kuja, Georgie toka tu, nitafutie pikipiki nipeleke home. Yani I was so tensed, kitu ili, because I was seeing somebody in black coming to take me like a demon. Mtu amevalia demon. Something made me know that that was the spirit of death, that was the angel of death. Alikuwa ananikujia, literally ananikujia. Everything started turning, kukaanza kukaa dark. Sioni mwangaza, sioni kitu. Watu wamenizunguka but I am not seeing them. I am just seeing somebody coming for me. And then kitu ilikuwa inanisababisha nijue huyu mtu akinishika, I'm done. I'm done, mimi nimeenda. So mpaka kuna niko yangu mwingine anaitwa Sukuma hapo, ni mlevi, but the way I was looking ilimsikia mpaka akatoroka. Mpaka Georgie mwenyewe alikuwa anataka kutoroka because I wasn't me. Nikalala hapo chini, nikalala hapo chini, nikaanza kung'oa nyasi. And then I started regretting on my life. Naona huyu msee ni kunifikia ananifikia. So Georgie akaenda akatafuta pikipiki wakaanza kunibeba, nikamwambia nipelekeni home, nisikufie kwa barabara, at least wacheni niende home nikufie home kuliko nikufie kwa barabara. Now the sad thing is kufika home nikafeel hapana, hata hapa nitakufa. Nikamwambia nipelekeni hospitali. Tena tukaona nikienda hospitali ya mbali nitakufa. And then this man alikuwa ananifuata hata nikiwa juu ya pikipiki. Literally nilibidi nijipige mangumi. Ndio juu niliona anaenda kunishika nikajipiga mangumi nirudi kwa hii dunia. I was in another world. Let me tell you now what I saw. Now in this nilijipata huku kwenye tulikuwa kumechange, kumekuwa dark. A darkness I've never seen. Sijaiona giza kama hiyo ever in my life. I've never seen a darkness like that. Everything turned dark. Mawingu ya huko ni dark. And then I came to a place where there were two gates. And there were keys. I could see two keys. Keys zenye zilikuwa pale ni kaa za mlango ya loka. I don't know wenye wanajua loka, si kama hizi ufunguo za kifuri ya kawaida. Kuna tule tufunguo tunakaga design fulani ya loka, unaingisha hivi, unaifanya hivi, unaingisha kwa kashimo unaifanya hivi. Niliona funguo mbili. Zilikuwa zinakaa identical, but moja ilikuwa inafungua a place where I was to go. Na huko kulikuwa kumefunguliwa. But there was a door, a certain door, a wooden door I could see imefungwa na kifuli inakaa ovoish hivi, and then imekaa sana bila kufunguliwa hiyo mlango. I could tell from what I saw imekaa bila kufunguliwa, but nilikuwa naona mwangaza ikitoka, a beautiful light was coming from there. But that place I could tell haijaifunguliwa tena, imekaa sana bila kufunguliwa. But where I was going, it was a valley. Ni kama a deep valley, a very, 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 very deep valley. And nilikuwa naona moshi. Nilikuwa naona moshi kubwa sana sana sana. And I could hear the screams zikitoka huko. I could hear ui, ui. I could see nikipelekwa huko, kuna juu iko inanifanyikia, like ilikuwa inanifanyikia narudi huku duniani kidogo, naona watu tena narudi. Soul kutoka msee si kama, it's not like Inatoka tu mara moja. Inakuaga fight, you fight. So I could see the other side, ma skeletons zikining'ang'ania. And then I saw some of my two friends. Sitaki kuwataja jina because their families wanaweza fuatilia hii story, but I saw my two friends, very close friends wenye walikufanga. And I saw them wakicheka wakiniambia kuja tuende, ukifika huku hakuna kurudi. Na hawa wasee hawakai fiti. They don't look good. They are suffering there. I could tell hawa wasee waliendaga kuzimu. I don't know if that is kuzimu or it is hell, I don't know. But there is a place people go when they die. Kulikuwa na moshi kubwa. I've never seen a smoke like that. I've never seen a smoke like that ever entire my life. Nilikuwa nasikia nduru. And then ulikuwa unateremka na two stairs, but it was a big valley. And then I heard a voice telling me, this is where you belong. This is where you belong. Guys, I don't know, sijui ni nini, nilikuwa na flashbacks mingi. I saw a certain lady, msichana alikuwa amevaa body shaper na t-shirt ya white, ameshuka, alikuwa na earring. I never saw the face. Walikuwa na kijana fulani wamesimama nyuma ya mazishi yangu and they were reading that ka eulogy thing. So wako nyuma hapa wanasoma eulogy and then they were like, amekufa na 26. They were talking and then the way these people were talking, ikawa tu walikuwa wanangoja hata mazishi ishe tu waende. They were just there wakule mtu aende zake. I came to realize kumbe nimekufa. I saw, nilijiona nikiwa kwa sanduku, naona watu wakiniangalia. Pia mimi najiangalia naona, na sikuwa nimezikwa na suti. Sorry to say, sikuwa nimezikwa na suti. So nilikuwa najiangalia naona ndo huyu mimi, aki nimekufa, nimekufa. So one thing I never fathomed is ni masaa ya huku inaenda mbio, kwani siku ya mazishi imefika aje haraka? Such that hata leo asubuhi nilikuwa nauliza brother yangu, niko uhai ama labda mmeweka tent, ninadhani niko uhai na mimi nilienda. Because nilikuwa naangalia vizuri naona this is me kwa sanduku, wase wananiangalia hivi. My burial had come. The voices there is telling me, the black guy is telling me there is no way back. Ukikuja huku hakuna kurudi. The two friends were telling me also that Okatho, kuja tuende because ukifika huku hakuna kurudi. Enyewe nikiangalia nyuma I see only darkness. There was no door to go back to the world. I was fighting for my life. Nikaamka. Whoever was there can testify me. George can testify me. Nilijipiga ngumi literally. Kujipiga ngumi ndo nikae kaa nitarudi. I wanted to start a fight, nipigane na hawa. At least wanipige nione kaa nitarudi uhai. Because that particular moment nothing made sense. Sikuwa najali simu yangu itaenda nani, sikuwa najali anything about me, mpaka M-Pesa pin nilikuwa nimesurrender. All that mattered that particular moment was life. Nilijaribu kurepent nikiwa huko. And let me just tell you somebody, if you've been joking with salvation, Jesus is not friendly there. I never saw Jesus. I won't lie to you, I saw Jesus, but I heard his voice. I heard him telling me, I am only the God of living. The only chance you are given was 26 years. Nilisikia huyo msichana akisema amekufa na 26. The only chance was given is 26 years. I can't listen to you hapa. Yani Jesus wa huko ni yule wa anakupenda sikatai, lakini hawezi kusaidia. That is where you chose. Guys, I was gone. I was gone, man. I was gone. And I'm just telling you this for a fact. If you've been joking there with salvation, please stop joking. If you think hell is a gospel of fear, somebody told me hell is a gospel of fear. Kuna mahali watu wanaenda wakikufa, bro. Kuna mahali. I was in those gates. It's not a beautiful place. Darkness is there. Cries are there. Nduru, bro. And it happened to me, nikajua what I have here is just a body. I could see my body in a casket, but my soul was still alive. Mnajiuliza tutachomeka aje milele bila kuisha. You are not this body. You are your soul. You are your soul. Look at me. Read my lips. You are your soul. You are not this body. You are your soul. And your soul is the one that is going to suffer. My soul could come back. Naangalia wase wakisema roho yake inapiga. My heart was beating. Pa, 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 pa. 72 ilikuwa inazipiga within minutes naisha. Nasikia yenyewe mimi nakufa. I was to die that night. My world changed. And the only thing I could hear, amekufa na 26. And I was gone. There are people who think Jesus is not the true religion. Jesus is there.
Jesus told me I'm the only God. Mimi nasikiaga tu watu wako hai. Hakuna kenye unaweza fanya ukiwa huku. I was grasping for my breath. I really fought for my life that night. So guys, I don't know. You choose to call me a madman. It's okay. You choose to call me whatever you want to call me. But I'm just telling you, the other side is not a good place. I came to realize mbona mtu hukondoa macho akikufa. Kama ushaiona mtu akijikojolea, mtu anapiganianga maisha yake. You literally fight for your life, people. You fight for your life. Unapiganianga maisha, unaipigania. It's not uhai kutoka si kitu rahisi. And that's why unaonaga msee akitoka mwingine amekondoa macho, because where those people go, guy, I wish somebody could listen to me and give their life to Jesus. Where those people go is not a good place. It's not a good place. Don't, if you don't listen to your pastor, don't listen to your, listen to me. At least I'm telling you, I've not read this in the Bible. I'm just telling you what happened. It's not a good place. The darkness there and the cries and the wailing there, it's nothing unmatched. I've never heard that. Na usijedanganya ati sasa mimi juu ni beshte yako, ati tukienda hell tutakuwa mamu. Huko hata ni kama watu wajua. I saw the skeletons bwana, zinaning'ang'ania. I saw my friends, they were not looking good. They were not looking good. And I wish somebody could just say today, I'm turning and giving my life to Jesus. I can't give all the story of what I saw. And I wasn't, hata sikufunguliwa hiyo mlango ya that beautiful place, because I never deserved to be there in the first place. And Jesus made me know hakuna final hour repentance. Vile unasemaga ati hata mimi nikitenda dhambi ati maybe nipelekwe ninyongwe, kwanza nitaomba. God does not listen to the final hour prayers. Kuna watu wanasemaga hiyo ilifanyika tu na mwezi mmoja. God hasikizagi maombi ya final hours. If you have debts, clear them. If you have tithes hujalipa, lipa. Hizo vitu zitakuzuia usiende. And let me just tell you, you might be there unang'ang'ana na maisha, unang'ang'ana kuwa na good life. But at that particular moment, hakuna kitu. I had 33,000 in my account. My phone is just new, 12,000. I had things zenye zingesanywa hapo, labda ningefika something to do with 80K, 80 Gs. But let me tell you, nothing, nothing you go with there. Let me tell you, that's when I remembered, sahi ndo nakumbuka ile scripture Jesus alisema, what will it benefit a man if you gain the whole world and lose your life? Jesus was not talking about kukufa. Kuna kifo ingine huko bro. Kuna kifo ingine huko. Na hiyo kifo ni ya milele. Where you are dead but you are tormented forever and ever. And the smoke of that place is something uncomparable. Please listen to me. If you don't believe your pastor, then believe me. I'm not telling you a story of many years ago. I'm telling you a story of Saturday. Saturday usiku. Jana ilikuwa Sunday. Yeah, jana was Sunday. Today is Monday. Only 2 days. And jana singeweza kukuja live kwenyu kwa sababu I wasn't in my mind. And today I'm coming and just telling you, hell is real. And the only true religion in this life is Christianity. And I will just tell you that for a fact. If you've been believing like God is one, there is nobody like one God. The only person mwenye anasikika huko, the only voice inasikika huko is the voice of Jesus only. Hakuna mtu aliniongelesha huko wa dini ingine. Buddha, no. No Muhammad, nobody. It was only Jesus. It was only Jesus. Please, people. I don't know nitapewa mpaka kiasi gani, but please just listen to me. Just listen to me. And just make the brightest choice and know this Jesus. Clear your debts, clear your beefs with people, and just be ready. You don't know when your time will come. You don't know yako itaisha ukiwa na miaka ngapi. Yangu ilikuwa imeisha na 26. But just please, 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 please make the brightest choice. Shalom.
Don't Forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching.